Ninaomba Yawe Bwana,
Ninaomba kukaa nawe,
Bwana, ninaomba kwangu Yesu, kukaa nawe Bwana
ninaomba kukaa nawe
siku zote Yawe,
siku zote,
siku zote,
siku zote,
siku zote,
siku zote,
siku zote.
siku zote.
Hii ni haja ya moyo wangu,
Haja yangu Yesu,
hii ni haja ya moyo wangu, hii ni haja ya moyo wangu,
haja yangu Yesu,
hii ni haja ya moyo wangu, kukaa nawe, kukaa nawe, kukaa nawe Bwana, kukaa nawe, kukaa nawe, kukaa nawe Bwana. Hii ni haja ya moyo, hii
Hii ni haja ya moyo wangu,
ni haja ya moyo wangu Yesu, hii
hii ni haja ya moyo wangu,
ni haja yangu, hii
hii ni haja ya moyo wangu,
kukaa nawe Yesu,
kukaa nawe, kukaa nawe, kukaa nawe Bwana.
kukaa nawe, kukaa nawe. Unaweza tu kufungua kinywa chako, tamka haja yako kwa Bwana.
Haja ya moyo wangu.
Haja yako ni gani? Mpe Bwana tu haja yako. Anasema njooni tusemezane nanyi, njooni mliosumbuka na kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Haja yako ni gani asubuhi ya leo? Nena tu haja yako mbele za Bwana. Kabidhi haja yako mbele za Bwana. Bwana, haja yangu ni kukaa nawe, kutembea nawe siku zote za maisha yangu. Haja yangu Bwana ni kukujua wewe zaidi, nikufahamu vyema Bwana, nikuelewe ewe mtakatifu,
Tazama katika runinga yako.
nikujue Yesu.
Majina yangu ni Apostle Joseph Mururu, mchungaji wa kanisa la Great Harvest Healing Ministries hapa Likoni, Mombasa. Karibu sana, naamini Mungu atamema. Tunaingia katika neno la Mungu, kitabu cha Injili ya Luka. Injili ya Luka mlango wake ni wa 5, na Bwana ataenda kusema na maisha yetu.
Asubuhi ya leo
Kichwa cha ujumbe wa siku ya leo, you need a man in life. You need a man in life. Ambia jirani yako, you need a man or a woman in life. Ambia jirani yako, unahitaji mtu katika maisha yako. Hallelujah. Nisikize mtu wa Mungu, wewe ambaye umenipata mahali ulipo na wewe unayenitazama. When I'm talking about you being in need of a man or a woman, I'm talking about what we call destiny helpers. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu, naomba uelewe ya kwamba ana mpango mzuri na maisha ya kila mmoja wetu.
Ana mpango mzuri na hatua za kila mmoja wetu katika maisha. Lakini pia napenda uelewe kile ambacho unahitaji na kile ambacho unaomba Mungu akupatie hakiko mbinguni, kiko kwa mikono ya mwanadamu fulani, kiko kwa mikono ya mtu fulani. Na kitu ambacho shetani anafanya ni kuhakikisha watu ambao wana kile unahitaji, unaweza kusunguka maisha yako yote ukafa kabla haujakutana na yule mtu ambaye Mungu alikuandalia akushike mkono, akufungulie mlango, akuvukishe point A kwenda point B. Hallelujah. That's why I've told you the title of our message this day is that you need a man or a woman in life. In other words, you need a destiny helper. Remember, each and every one of us has a destiny, as what God called him or her to be or to fulfill. But in order for you to be whom God wanted you to be in this life, you will need a man or a woman. Naongea na mtu ambaye ana makaratasi yake, amesoma, amequalify, ametrain, ana kosi yake amefanya, lakini anatamak, lakini anang'ang'ana. Kitu ambacho unahitaji, unahitaji mtu kwenye hiyo field ambayo unataka kuingia, ambaye amebeba ufunguo, ambaye atakusaidia kufika mahali umetamani kufika. Pigia Bwana Yesu makofi mengi mazuri. Hallelujah. At times watu wanateswa. The kingdom of darkness is very busy working to make sure that most of us will never locate our destiny helpers. Will never be located by our destiny helpers. Unakuta mtu anazaliwa, anasoma, anakuwa mtu mkubwa, lakini katika maisha wanafanyiwa separation katika ulimwengu wa roho kati ya yeye na watu wa kumsaidia. Haleluya. Anahangaika na shetani akijua ya kwamba hii njia anaenda, hataenda akutane na mtu ambaye atamsaidia. Anabetesha mawazo yake, anamwambia usiende kwa njia. Anajua ikiwa akikaa kwa hiyo huduma, hapo hapo ndipo pana mke wake, ndipo pana mme wake. Anamwepesha, anampeleka mahali pengine, anamwangaisha, anahakikisha amempotezea muda wake, na anahakikisha hatawahi kufanyika kile Mungu alikusudia afanyike. Lakini kwa neema niliyopewa na Bwana, ninakuombea siku ya leo ya kwamba wewe hautatenganishwa na watu wa kukusaidia, hautachelewa kukutana na wao. Utakutana na wao in time, utakutana na wao at the right place, at the right time, na kile Mungu alitaka ufanye utafanya kwa jina la Yesu. Jameni, si Mungu akutumie mtu atakaye kushika mkono mahali ambapo ulikuwa umekwama, akushike mkono, akutumie mtu atakayetaja jina lako, si kwa ubaya, atataja jina lako kwa uzuri. Yaani nakuombea leo jina lako litajwe mahali. Ongea na jirani, mwambie jina lako litajwe, litajwe mahali. Yusufu alikuwa na ndoto nzuri. Alikuwa ameota ndugu zake wamemwangukia, na ndoto hizi zilikuwa za kweli, zilikuwa Itakuja kutimia. Lakini Yusufu alihitaji mtu mmoja tu amtaje karibu na mfalme. Si Mungu akutumie mtu akutaje, yaani ataje jina lako mahali. Najua kuna wengi wamekutaja kwa mabaya, kuna wengi walikuongea wakiongea kinyume, lakini Mungu aprovoke maisha ya mtu na kinywa chake kikuongee, kikuongee mambo mazuri, kikuongee mambo ya faida, kinene jina lako. Ambia mtu, you need a man. Hallelujah. Unahitaji mtu. When I'm talking of a man here, I'm referring to Adam. Hallelujah. Adam, your destiny connector, your destiny helper. Mtu ambaye hatafurahia kuinuka kwako. Unajua shida tulionao, watu wengine shetani anatuondolea watu wazuri, halafu anatuletea visirani, kisirani ambayo wewe ukijaribu kupiga hatua, ukinunua kiatu mpya kama hii yangu, wanaumia. Si Mungu akuondolee watu kama hao kwa gharama yoyote ile. Nasema akuondolee watu kama hao kwa gharama yoyote ile. At any cost, may the Lord remove them out of your territory. Na kuletee watu ambao watakushika mkono, watafurahia ukiendelea, watafurahia ukifanikiwa. Halo, si unapewa visirani, unapewa visirani ya watu wengine wanaonekana kama marafiki. Kiwaambia nimechumbiwa, wanaumia. Kiwaambia nataka kuoa, wanaumia. Wengine hata wanaanza kuomba kinyume, hataoa, hataolewa, hawataonana. Mutaonana kwa jina la Yesu. Ambia jirani mutaonana. Mwambie mutaonana. Mwambie kila stumbling block iliyowekwa mbele yako kupitia kwa maneno tunaiondoa kwa jina la Yesu. Hey, sema tunaiondoa. Sema iondolewe. Hakuna kitu kibaya kama kuzingirwa na watu wasiokupenda. Hey, wajua mtu anauliza, pastor, kwani umezingirwa? Siongei habari yangu, naongea habari yako. Mimi nimezingirwa na watu wananipenda. Hauoni nimenunuliwa kiatu? Hauoni hii suti nilinunuliwa? Hey, hallelujah. Hakuna kitu kibaya kama kuzingirwa na watu wasiokupenda. Niruhusu nikuombee hii maombi. Na mimi nakuombea kwa gharama yoyote. Kama umezingirwa na wasiokupenda na walijifanya wanakupenda, may the Lord expose them. May the Lord expose their agenda. May the Lord expose their plans. Wafunuliwe, wawekwe wazi. Yaani Mungu akuletee ndoto za kuwahusu. Maana wewe wengine unaona ndio wazuri. Kila kitu ndio unaambia. Unaambia nimepanga, nimepata kaploti. Nishalipa nusu.
Maisha yangu.
Amen.
Nashukuru sana tena sana sana. Kwa sasa hii mtoto wangu yani naona kama maajabu kabisa.
Yeah.
Huyo mtoto alikuwa anaanguka shuleni, nakimbia kwa mapasta ananiambia nitoe pesa kwanza ndio mtoto atolewe nyota yake. Ndio jirani mmoja akaniambia, na pasta wangu make Juni atakusaidia. Nikapiga simu kwa pasta. Mtoto anatoka shuleni anavua nguo, anakimbia paka baharini.
Uchi.
Anabaki tu na boxer. Walimu wanatoka wanakimbia wanamtafuta. Mimi hata sina otherwise nimechoka. Nikampigia pasta simu akaniambia,
Umesikia kile amesema? Mtoto anafanya nini?
anavua nguo anakimbia paka baharini.
Hiyo ni shuleni. Na mtoto alikuwaga namba 1 kwa darasa. Anavua nguo, anabaki na boxer, anatoka mbio mpaka baharini.
Paka baharini. Nikampigia pasta simu, pasta akaniambia usiwe na wasiwasi wewe njoo. Njoo. Nikaja. Nilipofika pasta akaniambia hata usiwe na wasiwasi, mtoto utampata. Pasta akaniombea, tangu hiyo siku pasta niombee mpaka sasa hivi nimesimama hapa. Mtoto wangu anasoma Kakamega High School. Na nashukuru venye pasta alivyomwombea alikuwa hajafanya KCPE. Mpaka walimu walisema huyu hawezi, atasumbua wenzake kwa darasa siku ya KCPE. Juu yeye akianguka kwenye shule Watoto wanatoka kwa shule wanakaa kwenye kiwanja hivi. Nashukuru Mungu, pasta alivyomwombea akaniambia mtoto atafanya KCPE na atapata sponsor. Nashukuru Mungu tangu hiyo siku mtoto akafanya KCPE akapata 390 96. Haya, mtoto akaniambia,
Ongea kwa sauti.
nikaja kwa pasta, nikampigia pasta simu, naambia pasta, mtoto ametafuta sponsor ya KCB na kunataka na sign. Siku nikampigia pasta simu akaniambia yuko kwa kanisa lakini kuna brother awekewe sign.
Amsainie hizo. Huyo ndiye anasaini.
Haya, tunashukuru Mungu tulivyokwenda hapo KCB kulikuwa na interview hapa nini hiyo?
KCB.
Kulikuwa na
Wewe sema hapo sio panaitwaje?
Star of the Sea. Haya, tulipofika tulikuwa wa mwisho kabisa. Tulipofika hapo tukaambiwa wale 2 and above meza yao ni hii, 3 and above meza yake ni hii. Mimi nikaja kwa pastor kabla sijakwenda kwa interview. Pastor akaniombea akaniambia mtoto atapata sponsor. Nashukuru Mungu yeye kwenye interview yeye ndiye alikuwa wa mwisho kabisa kwa interview. After one week nikapigiwa simu. Wewe ni mamake Nicholas? Nikamwambia eh. Haya, Nicholas amequalified, siku fulani njoo na mtoto. Nikaja nikamwambia pastor, pastor akaniambia Mungu anatenda. Kwanza hiyo siku mtoto akapata sponsor, akafanywa kila kitu. Cash ya pocket money. Mtoto
Ala, si upigie Yesu makofi mazuri.
Na mtoto akaitwa Kakamega Boys. Na alipofika term 1 akapata A, term 2 B, term 3 akapata B plus. Nashukuru Mungu kwa hayo yote pastor. Lakini kitu kimoja tu, yaani nikwambia tuje kanisani, na mama nenda, mimi niko na Mungu.
Hata huyo tutamuita akuje huko.
Nenda, mimi niko na Mungu tu.
Haleluya, tumpigie makofi mazuri. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa nataka nikueleze kwa sababu kile kilitokea ndio huyo mtoto apone, huyo mama haelewi. Wakati tulikuwa tunaongea, nilikuwa nimekaa hapa, huwa nakaanga kwa ofisi yangu tu hapa. Unajua ofisi yangu hapo kuna kiti, kuna viti vya wageni wapi? Eric anajua, time zingine anakuwa hasha wa kuweka viti hapa. Unajua vile anaiwekanga pale. Sasa tulikuwa tunaongea tunaangaliana hivi. Roho wa Bwana akaniambia kuna mtu amempatia zawadi ya chakula. Ni mtu alionekana mtu wa karibu, lakini anataka atumie nyota ya yule mtoto kujitajirisha. Sasa tukiongea hivi, kuna neema fulani Mungu amenipa. Nikamwangalia nikamuuliza, wewe unatajirika na nyota ya mtoto wa mwenyewe? Ah! Kalipuka. Wacha anipe story. Huyo hajui vile vitu aliniambia, vile vilitokea hapo. Kuna mambo yanafanywa na watu. Kuna watu wanaendelea na maisha ya wengine. Hii ndio na sababu nakwambia wakati mwingine unahitaji mtu. Sasa kama hakukutana na mtu, sisemi mtu mpaka awe mimi, lakini kama hakukutana na mtu, hakungekuwa na sponsor, mtoto angebaki chizi hivyo hivyo. Mitihani ya KCPE imekaribia, anararua nguo zote, amevua nguo, anabaki na boxer moja kwa moja mpaka baharini. Na mtu kwingine kule ameanza kuendelea, kwa sababu hizo maroho aliniambia hata amepata cheo, amefaulu kibiashara, ameanza kujiinua, anaendelea na mtoto wa mtu anadidimia. Nasema katika jina la Yesu, hakuna mtu atakudidimisha aendelee. Haleluya. Kilicho chako ni chako kwa jina la Yesu. Kuna watu maisha inahangaishwa. We, hii dunia watu, people are not friendly. This world is not fair. Unaweza ishi kuhangaika. Mwanzo unaona manyumba zingine watu mnaishi, lakini unaingia kwa nyumba tu, unaingia. Unahama tu na unahama. Unahama na unafanya nini? Unahama. Unaingia kwa nyumba wewe na mume wako na watoto wako na TV yenyu na viti vyenyu, unajiingilia tu. Mwisho unatoka hapo una mume, una mke, Huna TV, hata watoto wengine huna, vichwa vimeharibiwa. Kwa sababu gani? Wapo wajanja hata katika hii miji. Anajenga nyumba yake, anasema yeyote ataishi kwa hii nyumba atakuwa mtumwa wangu. Waende wanitafutie waniletee rent. Wawe wapangaji wangu wazuri, lakini hawatawahi kuwaza kujenga za kwao. Yaani wewe unalipa nyumba mpaka miezi mitatu mbele, umelipa landlord. Landlord anakuja anakusifu, hey, pangaji wangu mzuri sana. Nyinyi nawaombea muwe kama huyu mpangaji wangu. Mbona msiwe kama huyu? Tena anakugonga gonga mabega. Mbona msiwe kama huyu mpangaji wangu nini? Mzuri. Wewe unaona unajisifu, mimi mzuri. Nalipanga nyumba miezi 4 mbele. Na unajigamba kwa wenzako, wapangaji wenzako. Haleluya. Alafu unapewa kacheo pale. Cheo ya kuwasha stima na kuzima. Mtu kama alipi stima, mzimie. Wewe unajiona ni star. Ambia jirani unatumiwa vibaya. Na hiyo roho ishindwe kwa jina la Yesu. Yaani unawaambia wewe mbei wewe. Leo kwako hakuna stima, unakata. Unamwambia hapa mimi ndio kuse. Bwana Yesu hapo sifa. Mungu akukomboe kutoka kwa watu kama hao. Yaani hakuna kitu kingine unaweza fanya. Kile unaweza fanya ni kulipa renti vizuri. Kulipa renti vizuri. Wengine wanaingia kwa nyumba zingine hakuna TV kubwa. Ile yake kubwa anachukua anapeleka rahani. Rahani ama rehani ama rahani. Anapeleka rahani ile yake kubwa ya flat. Anapewa kale ka kitumbo, kale ka zamani. Anakuja anaambia wife, tushikilie shikilie tu na hii. Tushikilie. Tushikilie. Hey! Ambia jirani hii dunia ni mbaya. Yaani wanadamu ni wanyama. Ana TV flat screen size hii. Unaiona hii size? Wamekorogwa. Anaambia wife hii wacha tupeleke wapi? Rahani. Anapeleka rahani. Pale rahani kuna kengine. Mtu anajiona mjanja sana. Anamwambia mwenye rahani, sasa we niongeze pesa kidogo hapa. Pesa anaongezwa hata ifiki nusu ya ile ilinunua. Anaongezwa pesa kidogo alafu anapewa kale ka kitumbo. Ka TV kako hivi. Ukiwa pande hii huwezi ona mtu akiwa. Unaona, unajua tule tu TV kako hivi. Ukiwa huku ukitaka kuona mtangazaji huku mpaka ugeuke. Eh? Anakuja na ako ka TV wapi? Kwa nyumba. Anaambia mama, shikilia hapa, shika hapo. Kashike hivi. Alafu watoto sasa wanakuja. Wanaangalia, wanamuuliza, dadi TV yetu iko wapi? Hebu niulize. Uliza basi.
Daddy, TV yetu iko wapi?
Au usijali mwanangu, uliza vizuri.
Daddy, TV yetu iko wapi?
Usijali mwanangu, shikilieni na hii. Oneni tu pole pole. Yaani watoto mpaka wanaanza kung'ang'ana, wanavuta macho. Angalia huyu ameangusha TV. Unavunja TV wewe. Watoto wanafanya nini? Walikuwa wanaangalia TV wakiwa mbali. Sasa mpaka walete viti karibu na nini? Wanawatch. Kiswahili imefanywa kwa maisha ya watu. Ameingia pale akiwa na kitanda, anauza mpaka kitanda. Wanabaki kulala kwa nini? Kwa mattress. Mwisho anauza pia mattress kwa rehani, ananunua mkeka. Sema hiyo roho ishindwe. Ongea na jirani yako, mwambie mimi leo ndio nabii wako.
Ongea na mtu ukiwa macho, mwambie mimi ndio nabii wako leo. Hautaporomoshwa kwa jina la Yesu. Mwambie na kutabiria life life. Hakuna kuuza TV hapa. Mwambie hakuna kuuza viti. Mwambie hakuna kuuza mattress hapa. Hello. Pengine umechoka na hiyo, ubariki watu ndio ulete ingine kubwa. Hala. Si unaingia kwa nyumba ya watu, una kila kitu yako, mwisho unaondoka. Unaondoka tu na funguo na kufuli yako, na ulikuja vitu vimejaa. Hii ni Kiswahili nimeiona hii mji. Ambia mtu hii ni Kiswahili iko Likoni. Kuna nyumba moja najua mahali kila mtu aliyeingia vyombo vinawekwa pale. Ambia jirani, vyangu havitawekwa. Simama kwa miguu yako. Mwambie Bwana, nipatie mtu atakayenisaidia. Katika jina la Yesu, inua sauti yako. Baba yangu, ninawaombea watu hawa neema. Neema ya kuwa na mtu atakayewashika mkono. Jesus name. Nataka ukampokee Yesu, utarudia haya maneno nyuma yangu. Wekelea mkono kwa kifua, mwingine muinulie Bwana. Sema, Bwana Yesu Mwokozi, naja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Nisamehe dhambi na makosa yangu. Nimeamini ulikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zangu. Simtaki shetani na mahangaiko yake. Ee Yesu, ponya roho yangu, ponya mwili wangu, ponya mawazo yangu. Futa jina langu kwa kitabu cha kuzimu, andika jina langu kwa kitabu cha uzima. Nishike mkono ukaniongoze. Kwa jina la Yesu ninaomba na kuamini. Nataka nikaombe na wewe unayesema mimi ni mgonjwa, mambo hayaendi, ninahitaji mtu. Mungu akutumie na mtu atakaye kudhamini na kukusaidia. Wengi umepewa visirani vya watu wasiopenda kuinuka kwako. Naomba Mungu awaondoe kwa maisha yako, akuunganishe na watu watakao kusukuma usonge mbele, si watu wa kukuvuta na kukuregesha nyuma, katika jina la Yesu. Tuamini. Falme na Mungu mwenye nguvu, katika jina la Yesu Kristo, ninamleta mtazamaji huyo mbele zako. Ninaomba Bwana ukamshikilie. Amehangaika na kusumbuka vya kutosha, lakini mchana wa leo ninamuombea siku hii ya kwamba Bwana ukampatie mtu, ukampe destiny helper wake ambaye Bwana atasimama, ambaye Bwana atamshikilia, ambaye Bwana atamuongoza na kumfanikisha katika kila hatua, katika jina la Yesu Kristo. Linakemea kila roho ya visirani waliozunguka maisha yake, wasiopenda akaendelee. Bwana ukawaondoe kwa maisha yake, ukamshike mkono. May you connect him or her with a destiny helper, with his destiny helper, in the name of Jesus. I break the spirit of delay. I break the spirit of separation with their destiny helpers in the name of Jesus Christ. May you connect them, O God. Na kuombea neema ya kukutana na watu watakao kusaidia. Hilo wingu ulifunikwa nalo usionekane, lalirarua kwa moto kwa jina la Yesu. La nena anga yako ipokee mafuta, ipokee kibali, ipokee ability to connect with your destiny helpers. May they locate you wherever you are in the name of Jesus Christ. Father, let it be yes and amen. In Jesus' name we pray. Amen. Mungu akubariki. Wewe unaitazama kipindi hicho, kipindi hiki kama kinakuwa baraka kwako, umeruhusiwa pia kukibariki na kukisupport kwa sadaka yako. Kuna namba ya simu inapita kwa runinga yako. You can use that number. You can also call that number. We can pray more with you about the issue of destiny helpers, sababu wengi najua hiyo ndio inakusumbua. Si wewe wa kwanza kusumbuliwa. Tutaendelea na hiyo message na utaona ni wengi walihitaji mtu awasaidie.
Bwana akubariki sana. Kama uko katika mji wa Mombasa, tuko hapa Likoni. Kanisa linaitwa Great Harvest Healing Ministries, maeneo ya Vijiweni opposite Mtongo Polytechnic. Na pia kama uko kule Jomvu, ukiwa unaelekea Jomvu Jitoni, tunaye Pastor Shendrak Kambi Nyamawi akiwa pale maeneo ya Jomvu, ukienda Jitoni. Alikuwa kwa shule lakini kwa sasa ameondoka shuleni, ako kwa barabara ya kuteremka Jitoni. Hapo kuna nyumba iko hapo ya mabati mahali hapo, anamwabudu Mungu mahali pale karibu. Na pia wale wako Likoni maeneo ya majengo yanaitwa Majengo Mapya Approved, tuko na Apostle Isaac Mutuko yuko maeneo yale pia. Mungu wa amani akubariki. You may worship with us in any of those branches, and also there you may also welcome in this place. Ama kama ni mbali na nimekuombea wokovu, tafuta kanisa lililo karibu na wewe na usika mahali pale kumwabudu Mungu. Till next time, next day, the same channel. God bless you.